Swali langu dogo tu hapo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, katika dhana hiyo ya kusaidia vijana wa Kiislamu pamoja na kupata elimu ya dini, wapate na ujuzi kwa ajili ya kujisaidia katika maisha. Sasa na akasema kwamba atahakikisha kwamba Darul Maarif zinakuwepo nchi nzima ili watoto wasome dini, lakini pia na utaalamu pale umeme, uwashi, welding na kadhalika. Sasa je, kwa mkoa wa Kigoma jambo hilo mmelipokeaje na je mikakati ipoje?
Ndio. Kwanza ni kweli kabisa tumepokea maelekezo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah kwamba kuna haja ya kuanzisha hizi Darul Maarif, fikra mpya na kubwa, na tumeipokea na nia yetu ni kuifanyia kazi. Kwa hapa tumeanzi, tunayo hapa kule Jihadi, tumesema lazima ianze pale, tuwe na watu ambao wakitoka pale ni both. Na niliwahi kumdokeza Mheshimiwa Mufti dhana yetu katika kulitekeleza agizo lake la kwamba lazima tuwe na hivi vituo. Bado kuna changamoto nyingi, lakini nadhani tunakwenda vizuri kwa sababu ni hali ya kuwa na uwezo ndio bado inatukwamisha, lakini tayari tuna eneo, tayari tuna majengo yapo yamesha. Kwa hiyo hapa ni miundo, ni vifaa kazi na mambo kama hayo, ndio nia yetu. Kwa hiyo ile fiqhu muamala tutakuwa na mahala pa kuifanyia. Sisi tunataka tuwe na washauri wa mambo ya uchumi wa Kiislamu, mashekhe, na anafungua ofisi ya kuwashauri watu uchumi wa Kiislamu. Kwa mfanya biashara unakwenda unalipa pale, unapewa ushauri, ushauri wa kisheria za Kiislamu. Anakuwa ni shekhe, lakini ana maktabu yake ya ushauri wa mambo ya Kiislamu. Ndio tunataka tufike hapo. Kwa hiyo yale mawazo ya Mheshimiwa Mufti tumeyapokea na tunayafanyia kazi kwa sababu ni muhimu na ni mawazo ambayo nadhani yataleta mapinduzi makubwa kama ambavyo mwenyewe Mheshimiwa Mufti aliyaona, akaona kwamba hapa tukianza hili litatusaidia. Na kusema kweli, ni toe wito kwa Waislamu mkoa wa Kigoma watembelee kwenye kituo chetu cha Jihadi ili waweze kuona hali zilivyo na wakisapoti, kwa sababu nia yetu ni kwamba tuwe na kituo kitatoa maarifa makubwa katika mkoa wetu na hata ikiwezekana kwa nchi nzima kama tunaweza kufikia hapo. Namshukuru sana Rais Kikwete alipokuja hapa alinikutanisha na hao jamaa wa kutoka Qatar Foundation ambao walikuwa wamejenga barabara hii. Kwa waliahidi kutuwekea kituo hapa kikubwa vile vile. Tunadhani tutakipeleka pale pale Jihadi. Namshukuru sana kwa kazi nzuri alitufanyia hii, Mungu ampe kheri. Na hata alipokuja kuniona hospitali wakati naumwa alinikumbusha hili jambo. Kwa hivyo nia ni nzuri na mimi naamini tutafika.
Assalamu alaikum Sheikh.
Asalamu alaykum.
Awali nijitambulishe, naitwa Othmani Maulidi Stima, katibu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu Tanzania. Swali langu la kwanza, katika maelezo ya historia yako kwamba unasema ulishawahi kuwa ni mjumbe wa Baraza la Vijana Duniani. Sasa je, kuna majambo ambayo wakati ukiwa mjumbe kule katika vikao ambayo uliyapata ya kimaendeleo ambayo ukayaleta huku Tanzania ambayo mpaka sasa unaweza ukayakumbuka kwamba ni moja, mbili, tatu, na mpaka sasa bado yako yanaendelea kuleta maendeleo? EA. Lakini B, yawezekana baada ya wewe kutoka kuwa mjumbe mpaka sasa tukawa hatuna mjumbe, labda unaweza ukawa na asbabu za kuweza kutengeneza tukapata tena mjumbe mwingine ambaye anaweza kaenda kutuwakilisha huko.
Kwa kweli ni kwamba Tuna mambo mengi tulikuwa tukiyajadili na kuyazungumza. Sidhani kama nitayakumbuka yote, lakini moja ambalo tuliwahi kulizungumza na naliona liko mpaka leo linakwenda ni kuanza kujenga uwezo wa vijana wa Kiislamu kutokea ndani ya nchi, kwamba kwanza kujengwa vyuo vya kuwasomesha, vituo vya kuwalea kama ni mayatima na nini, na hili jambo limefanyika. So kwa mfano mimi niliwahi kupinga kabisa kwamba hamwezi kuwa mnatuletea nyama sisi, wakati sisi tuna ng'ombe kuwapitia nyie, tuna mbuzi wengi kuliko nyie, lakini mnakuja kutuletea nyama hii sadaka na nini na nini, mnatudumaza. Wachina wana msemo mzuri kwamba ukitaka kumsaidia mtu samaki, usimpe samaki, mpe nyavu, mfundishe na kuvua. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tulikuwa tukiwekea mkazo ni hayo, kwamba tusaidieni kutujengea uwezo kwa watu wetu, capacity building. Na hili jambo linafanyika, naona vituo vinaanza kujengwa. Hata hapa Kigoma tushakuwa na vituo karibu vitatu sasa, imejengwa Gungu, Kagera kule na wapi, kwa sababu nia ni hiyo kwamba tuanze kuwa na hiyo. Kwa hiyo najua limefanyika, na hii taasisi ipo kwa sababu mimi nilikaa kwa vipindi viwili tu na ni miaka mitatu mitatu, na baada ya mimi waliingia wengine, na sijui ni nani kwa sasa hivi, lakini ukiitafuta Munadhamatu Shababil Alami, Dar es Salaam ipo ofisi yao. Sijui zamani hapo ilikuwa tunafanya kazi chini ya Rabita moja kwa moja. Sasa Rabita waliwahi kufunga ofisi yao, sijui nani kama amefungua tena, sina hakika, lakini walikuwa wanafanya hizo kazi mpaka leo. Kwa hiyo ukiitafuta hiyo unaipata, na bado nadhani wana jukumu hilo hilo kushauri. Mnafika mnajadili changamoto zenu kama vijana, matatizo mlionayo, mkikubaliana mkiyapeleka, basi wanaingiza kwenye utekelezaji, yanakuwa. Hayo tumefanya.
Naam, Sheikh, swali langu la pili, nasema kipindi cha nyuma katika historia yako ulishakuwa ni naibu rais wa Bida,
Rais wa Tanzania ndio.
na inaonekana kipindi cha nyuma kidogo idadi ilikuwa ni nzuri ya mahujaji kutoka Tanzania. Sasa hivi haupo katika nafasi hiyo, na inaonekana kwamba kuna mshuko wa mahujaji mpaka saizi inafikia kwamba Tanzania bara hatuwezi tukafikia hata mahujaji 1000, na hisa yetu mnatufahamisha mashehe kwamba ni 25,000. Sasa unaweza kutufahamisha kwamba ni nini kilichotokea mpaka kushuka kwa mahujaji, na hasa ukilinganisha mkoa wa Kigoma ulikuwa ndio namba moja kwa Tanzania na sasa wameshuka.
Kwanza ni kweli kabisa kwamba idadi ya mahujaji inapungua, na hii nadhani ni kwa sababu ya nature ya uchumi. Hali ya uchumi kwa watu wengi Waislamu imeshuka tofauti na huko nyuma. Wakati ule tunaweza kufika mahujaji 2000, 2500, hatukuwahi kufika 3000 sikumbuke. Na huduma zilikuwa nzuri sana. Sasa ibada ya hija imeingiliwa na matatizo mengi sana, ikiwemo la uchumi, lakini kumekuwa na tatizo la hila na udanganyifu, kwamba watu wanaweza kuchukua fedha za mtu na wasimpeleke Maka. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa waoga. Si kweli kwamba wote si waadilifu. Kuna taasisi zinapeleka watu kabisa, nachukua fedha na kupeleka. BAKWATA wanafanya hivyo na taasisi zingine, lakini kuna wengine anachukua hela na mtu haendi Maka, na ndio habari imekwisha. Kwa hiyo hii inasaidia wasiwasi kwa watu, inapunguza hili jambo, linapunguza pia mahujaji. Jambo jingine ambalo linapunguza mahujaji ni kwamba vijana baadhi walikuwa wanafanya kazi kuwasaidia wazee wao. Kwa hiyo kulikuwa kuna mahujaji wanaopelekwa au baadhi ya taasisi zinapeleka watu Maka au watu mashuhuri, wanasiasa. Pengine ile hali sasa haipo tena.
Kwa hiyo inashusha idadi ya wale mahujaji. Lakini ni jingine ni kupanda kwa gharama zenyewe za ibada ya hija. Kwa mfano sasa ni dola 4,300, wengine dola 4,000, wengine dola 3,900, wengine dola 5,000. Ni fedha nyingi. Kwa hiyo pia lina hizo shida, na sisi tumeshindwa kutengeneza mfumo wa thabiti wa kuweza kuwafanya watu walipe pesa kidogo kidogo. Mafanikio ni kwenye kidogo kidogo. Kutoa mara moja milioni 9.5, milioni 10, nataka uwezo mkubwa kwa mtu. Lakini kwa mfano tukiweka mfumo ukatangazwa, wakahamasishwa watu, zikapigwa hesabu vizuri kwamba bwana we, kila mwezi ukiweza kuwa unaweka kwenye akaunti yetu shilingi 25,000 ndani ya miaka isiyopungua 7 utakwenda Maka. Watu wengi wataenda. Ndivyo wanavyofanya Nigeria, ndio wanavyofanya Indonesia, ndio wanavyofanya nini. Sasa hii inatakiwa ifanyike elimu ya uhamasishaji, wafundishwe watu kwamba unaweza kwenda Maka kwa mpango kidogo kidogo, unaweka kidogo kidogo, miaka yako 5 6 unaweza kwenda. Inaweza kusaidia tukaongeza hii namba ya watu, kwa sababu shida kubwa ni kwa hela nyingi kwa wakati mmoja. Lakini kama watu waweza kuwa natoa bwana, wewe kila mwezi weka laki, weka laki, weka laki, weka laki, sasa wewe na Maka. Sababu kama akiweza kila mwezi kuweka laki, kila mwaka atakuwa anaweka milioni 1,200,000. Kwa hiyo akifanya miaka yake 7 anaenda Maka. Na ni hela anatoa, ana shida. Au kila siku 15 anaweka 50,000. Siku 15 50,000. Sasa mashirika ya haji yawe yanaweza kufanya mipango kama hii na iaminike, kunakuwa na utaratibu mzuri sana. Tunaweza kuongeza namba ya mahujaji wakafikia hiyo namba ya 25,000. Watu kama vile Nigeria wanakwenda watu 150,000, Irani watu 150,000, sijui watu gani kule Misri watu 150,000, kwa sababu kila milioni 1 ni watu 1,000. Mkiwa na population ya watu milioni 1, hisa yenu ni 1,000. Basi Tanzania leo kwa mfano tuko ngapi? Milioni 55. Kwa maji yetu ni 55,000. Hatuwezi. Hatuwezi. Watu nadhani hivyo. Sasa safari nasikia Mheshimiwa Mufti amependekeza na ameomba kule Saudia watuongezee idadi, wameongeza. Sasa hatujui hiyo idadi tutaifikisha, ndio shida. Lakini mimi naamini kama tukiweka utaratibu tutaweza kufanikisha. Kwa hiyo shida kubwa nadhani ni hiyo kwamba uchumi hauko vizuri, alafu pia mashirika yenyewe hayajipanga vizuri sana, ila machache machache yamejipanga vizuri kiasi kwamba hayavutii hata watu. Na alafu tuache zile, kwa mfano wakati mwingine watu wameanza kutazama hija kama ni mfumo fulani hivi wa biashara, kwa unakuwa unawatia woga kama sio ibada hii. Kwa hiyo ni kuwaomba pia wanaoendesha shughuli hizi waone namna ya kurahisisha zaidi kwa mahujaji, kuwavutia ili waweze kwenda. Nadhani ni hivyo.